Kassim Majaliwa Majaliwa, Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mimi Abdalla Sheikh Kaim, kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru kitaifa kwa mwaka 2023, kwa niaba ya kimbiza Mwenge wa Uhuru mwenzangu, nakiri kupokea Mwenge wa Uhuru ukiwa unawaka, unang'ara na unameremeta. Mimi pamoja na wenzangu tunakuahidi kukimbiza Mwenge wa Uhuru katika mikoa 31 na halmashauri 195 za Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, pamoja na kufikisha ujumbe maalum kwa mbio za Mwenge wa Uhuru kwa mwaka 2023 kwa uweledi na ufasaha kwa wananchi wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Aidha, tunakuahidi Mheshimiwa Waziri Mkuu kutumia Mwenge wa Uhuru kuchochea amani, umoja, mshikamano, upendo sambamba na kuchochea maendeleo. Aidha, tunakuahidi Mheshimiwa Waziri Mkuu kukabidhi Mwenge wa Uhuru kwa Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu mnamo tarehe 14 Oktoba 2023 mkoani Manyara kama ulivyotukabidhi, na kuomba Mwenyezi Mungu tusaidie.
Ndugu wananchi, dhamira ya serikali ya awamu ya sita ni kuboresha huduma za kijamii na maisha ya Watanzania katika sekta za elimu, afya, maji na barabara. Hatua hizo zitakwenda sambamba na uwekezaji mkubwa katika usafiri wa usafirishaji, nishati ya umeme, kilimo na viwanda. Mwenge wa Uhuru mwaka 2023 utapita kwenye kila halmashauri kukagua miradi iliyojengwa na halmashauri hizo, na hivyo miradi hiyo itakapokaguliwa, kuwekewa mawe ya msingi na kuzinduliwa, itakuwa tayari kwa matumizi ya huduma hizo kwa Watanzania. Hata hivyo, nyote mtakubaliana nami kwamba ufanisi wa huduma hizi kwa kiasi kikubwa unaathiriwa sana na mabadiliko ya tabia nchi na uharibifu wa mazingira ambao kwa takriban asilimia 95 ni matokeo ya shughuli za kibinadamu. Kwa upande mwingine, dunia kwa sasa inakabiliwa na changamoto nyingi za mazingira zinazochangiwa na shughuli zetu za kibinadamu ambazo sio endelevu. Changamoto hizi ni pamoja na uharibifu wa ardhi, upotevu wa makazi ya wanyamapori na bioanuwai, uhaba wa maji safi na salama kwa wakazi wa mijini na vijijini, usimamizi hafifu wa taka, uharibifu wa misitu, mabadiliko ya tabia nchi, uchafuzi wa mazingira, usimamizi hafifu wa kemikali na uharibifu wa mifumo ya ikolojia ya majini na mambo mengine chungu nzima ambayo yanaharibu mwelekeo wetu. Changamoto hizi zinaathiri sana hifadhi ya mazingira, ustawi wa jamii na uchumi kwa ujumla wake.
Mheshimiwa mgeni rasmi, sote tunafahamu Mwenge wa Uhuru uliasisiwa na Baba wa Taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, ikiwa ni ishara ya taifa huru la Tanganyika lililopata uhuru wake tarehe 9 Disemba 1961. Na mbio za Mwenge wa Uhuru zilianza rasmi mwaka 1964 baada ya muungano wa Tanganyika na Zanzibar, na zimeendelea kufanyika kila mwaka na zimekuwa zikitumika kama chombo cha kudumisha umoja, amani na mshikamano katika taifa letu la Tanzania. Mbio za Mwenge wa Uhuru huambatana na ujumbe mahususi kila mwaka ambao hutokana na mahitaji ya kitaifa na kimataifa kwa wakati huo. Ujumbe wa Mwenge wa Uhuru kwa mwaka 2023 unazingatia umuhimu wa kuhifadhi mazingira na utunzaji wa vyanzo vya maji kwa ustawi wa viumbe hai na uchumi wa taifa letu.
Dada. Sawa, unazuia sasa.